Mo Kelvo mwene.
Madem obvious.
Mademu ako na nini? Mademu akufanyia nini?
Yeah. Hey, mademu huku nje wanaumiza watu.
Welcome back to Mo Kelvo TV. Kama kawaida, ensure you subscribe, like and comment. Today, guess what? Leo nimewaletea your favorite
dancer.
Gabu the Dancer.
Yeah, Gabu the Dancer.
Yeah,
Ama ukitaka unaweza nita call me Aleki. Yeah.
Aleki.
Yeah.
Alright, Aleki inamaanisha nini?
Aleki ni Alex. Short form ya Alex.
Oh, Alex.
Yeah.
Okay, Gabu, tumekuona pale TikTok umeanza kufanya kazi mzuri sana. Naona kushine una shine siku hizi.
Ah, ni God manze, ni God, ni God, ni God.
Hey, alafu niliona ulifungua YouTube channel bana na inaenda mbio.
Yeah.
Siri ni gani?
Siri ni like first of all consistency, then like venye content yako ina flow. The other thing ita take place ni algorithm ina take over. Ikijialign ni hivyo. Na alafu pia kutrust God.
Oh, trusting God. Ya siri mmeambiwa siri ni ku trust in God. Yeah, alafu tuende kwa maswali sasa. What are some of the challenges you have been facing on platforms za media like TikTok?
Challenges siwezi sema ni moja, juu ni mingi in short. Juu ya kwanza ni like kupata mtu mnaweza work naye pamoja na akuwe mtrue in such a way that mna work tu ni kazi tu peke yake ni vigumu.
Ah, usiniambie unakula stock. Acha tu.
Ah, siwezi kula stock msee. So the thing is like unaona like unapata dem mfanye content na yeye, mkifanya hiyo content hiyo siku, after some time ashaanza ku grow feelings, like anaanza ku mix feelings na dance. Unaona hiyo kitu haendanishangi.
Oh, kumaanisha hutaki kutake advantage na mtu.
Siwezi taka kitu kaa hiyo. Juu mi kama ni dance ni dance.
Oh.
I don't like mixing business with pleasure.
Oh, hiyo ni poa. Alafu Gabu, tumeona siku hizi una dance na msichana mmoja. What is siri ni gani? What is happening eh?
The thing that is happening, actually this girl came to me, came to my DM, and she was like, okay, I'm your fan and I live around. What if tufanye content na wewe? Ujaribu kunisaidia kuboost account yangu.
Ah, uko sure si bibi yako?
Ah, zizi. Ah, sasa niko young msee.
Oh.
I'm early 20, siwezi oa saa hii.
Oh.
Siwezi oa saa hii. Niko too young.
Okay.
Hata sijafikiria kitu kaa hiyo.
Hujafikiria kuoa?
Hata kudate yenyewe sijafikiria. Chana kuoa.
Okay. Alafu ningependa kuuliza maswali kuhusu collaboration. What do you charge for a collaboration? Ama ni una mtu anafaa kuwa na quality gani ndio mfanye collaboration?
Hapo kwa collaborations, it's all about, unajua hii kitu ni God given. Na get. So unaona watu wenye wana struggle ku grow. So what happens about the qualifications? Qualifications ni simple. First of all, lazima ukuwe na some experiences kwa dance. Na kama hauna, kwanza na kutrain kwanza before ni kuje to shoot content. Juu si kila mtu anaweza mleta kwa page yangu saa hii as we are talking. Si kama kitambo, kitambo nilikuwa naweza leta anyone kwa account yangu, but saa hii siwezi leta tu anybody. I just want to sell my content.
Your brand.
I want to sell my brand, na hiyo brand nataka ni sell in such a way that iko appealing. Hata nini companies zikiona, like brands zingine zikiona wanaona this something is good. Like hii content inaseliwa iko sawa. That's why siwezi leta anyone. So the other qualification is all about hard work. Nataka mtu hata kama hajui kudance, ameonyesha ako na hard work.
Ile bidii.
Ako na bidii kwa kazi yake. Juu haina haja nilete mtu hapa mediocre aanze kujoke hapa tukidance. Unaona?
You are a serious brand.
Yeah, nataka I'm serious. I've been serious and I would like to be always serious in doing my content.
Oh, that's good. Ningependa kuuliza swali lingine, ni brand gani umefanya kazi nayo for sasa ama watu gani umefanya kazi nao collaboration for?
Of late nimefanya na watu kadhaa. Watu tajika.
Kina nani tunawajua?
Nimefanya na kina Kate Thuku, nimefanya na Rona Afro Family, nimefanya na members wa Cluster Gang hii ya Colloblue. But pia nimeinteract na kina Colloblue, though we are yet to shoot a content pamoja. Yeah, that's what we are planning probably next week.
Oh.
Yeah.
Nimesikia ukitaja Colloblue. Colloblue ni msanii mkubwa. Ni nini haswa inakuvutia kwa Colloblue? Colloblue unapata kazi yake ni safi. Ni nini inakuvutia sana?
Colloblue kitu moja nampenda, like huyu boy, si boy, tuseme tu this gent, like ni msee ako na hard work, msee ako hard working na chezi na kazi yake. Kazi yake ni dance.
Unaget? Like hataki kumix dance with anything else. That's what drives me. This guy, I can remember nilianza kumfuata kitambo. Back in the days when we were back in high school. Unaona, hiyo time ndio nilianza kumfuata. Nimeona huyu msee akigrow wakati alikuwa anatumia kushoot na simu. Nikakuja nikaanza kuona advancement. Namba zake zikaanza kuincrease, followers wakaanza kuincrease, likes, kila kitu ikaanza kuincrease. Una get? So huyu ni msee nimeona akigrow up to this time wakati ana shoot na kamera ziko na lens ziko like ziko clear. Huyu msee nimeona akigrow. That's why I take him as my mentor.
Okay.
Yeah.
Back then umesema utake mtu kama ni business ni business. Like can I ask whether you can do kazi na your partner, mwenye your partner. Unaweza fanya kazi na partner wako?
Partner like Ah, zi.
Your girlfriend.
Siwezi.
What if ako na hiyo kipaji?
Ah, siwezi.
Uko na dem?
Ah, sina. Ya kwanza, take it from this point. Assume sasa uko na bibi, uko na dem, tuseme tu dem girlfriend yako na mnafanyanga content na yeye. Then asubuhi kesho mpigiwe simu mwambiwe like kuna hii show mnafaa kwenda kuperform na hiyo show inaanza saa 2. Alafu amke na feelings zake akwambie, "Haki nasikia naumwa, sita make," utafanya? Na ni kazi.
By the way ni gori. Sasa
Kitu ya kwanza uko na feelings. So utamfeel uone enyewe ana make sense. Una get? Yeah, that's why I can't, siwezi taka kufanya kazi na bibi yangu ama demu yangu. Na apart from that, siwezi.
Okay, what kind of a lady do you want?
For now hapana. For now sitaki dem.
Unataka kukaa na hii baridi na ni msimu wa baridi?
Ni msimu wa baridi, yes, lakini sahii sitaki dem. Sitaki dem like na hadi kama naweza taka ile time nitataka, nataka mtu like mtu apendi sana social media. Juu mi siwezi taka kuka like kuexpose life yangu sana about my relationship. That's why sahii siwezi taka kudate. I'm not dating, by the way, I'm single.
You are not dating, sure.
Ah, I'm not dating. Siwezi, hata sijafikiria.
Ai. Bro, kwa nini unachukia wasichana?
Ah, mi sichukii wasichana, but kuna kaka msichana kalinivunjanga moyo msee. Back then, some 3 years ago, kuna msichana alinivunjanga moyo. Leo kitu inafanyanga like ni kama alinifunza lesson.
Ulikuwa umefall in love cha kweli.
Ile like nimekufia dem yangu yote, ile nimemkufia kabisa, ile like nimekufia dem cha mama cha nguvu zote, kila kitu nilikuwa nampea, like nilikuwa nime overlove. And what happened, this dem ilikuja ikaanza kuisha, like vibe ikaanza kuisha, na nikakuja kurealize huyu dem alikuwa asha cut off, like alikuwa asha move on na mimi sikuwa najua. Tuko kwa relationship lakini asha move on.
Oh, so painful. Aya bro, where do you see yourself in the next 5 years?
In the next 5 years, I see myself working with big brands, big companies, and social wise, niko na a big number of which hiyo number ndio ikuje ni God given. Na get God ata provide, yeah, with that, with time.
Ambia mafans kitu basi.
Ama fans naweza waambia kitu ya kwanza, first of all, never mix business with pleasure. Kama ni dance, fanya dance. Kama ni wera, piga wera yako, lakini usimix na pleasure, usimix na mambo ya dunia. Juu in the end utaumia. Juu kitu yenye una sacrifice uamue wachana like kusacrifice kitu, in the end kitu yenye ulikuwa unapenda sana itakuja kwa ndio sacrifice. Yeah, unaona? That's why siwezi taka kusacrifice dance, na naweza advise wasee wasifanye kitu kaa hiyo, like wasisacrifice kitu yenye unapenda kufanya juu ya other earthly demands.
Okay. Haya, asante sana mashabiki kwa kuwatch Mo Kelvo Show. Kama kawaida, ensure you follow Gabo the Dancer pale TikTok, Instagram, Facebook, kila mahali. Okay, subscribe, like and comment Mo Kelvo Show. Let meet next time.